Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari ambazo zimetufikia vipunde ni kwamba watu 24 wamefariki dunia papo hapo na wengine 10 wamejeruhiwa baada ya lori kugongana uso kwa uso na Hiace katika kijiji cha Kitonga wilayani Mkuranga mkoani Pwani hapo jana usiku. Mohamed Likwata ni mrakibu mwandamizi wa polisi ambaye ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji, anazungumza nami kuhusiana na tukio hilo. Naam, kamanda.
Hiyo ajali imetokea jana usiku katika kijiji cha Kitonga. Ajali hii imetokana na gari lori Scania ambayo ilikuwa inatoka Lindi ikielekea Dar es Salaam na Hiace ilikuwa inatoka Dar es Salaam ikielekea Kimanzichana. Kwa hiyo zilipofika pale zikagongana uso kwa uso na kusababisha watu 24 kufariki pale pale na majeruhi 10.
Chanzo cha ajali hiyo ni kitu gani, kamanda?
Kwa kweli mpaka hivi sasa, kwa bahati nzuri, yule dereva wa lori ni mzima, tumemshikilia kwa ajili ya mahojiano, lakini tumemshikilia, yuko hospitali Muhimbili anapatiwa matibabu. Kwa hiyo baadaye atakapopata nafuu tutamuhoji zaidi, lakini kwa haraka haraka hatuwezi kusema imesababishwa na nini kwa sababu ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo tunasubiri kumhoji dereva, tutapata chanzo cha ajali hiyo.
Hali za majeruhi hao wengine takriban 10, hali zao ziko namna gani?
Hali zao sio mbaya, ni daktari tu wa wilaya Mkuranga alishauri kwamba wote wapeleke wahamishiwe Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, kutokana na ule hospitali ya taifa Muhimbili matibabu ni mazuri zaidi kuliko hospitali ya wilaya.
Katika eneo ambalo ajali imetokea, mazingira yake yakoje kwa maana ya barabara?
Barabara ni nzuri, lakini ile sehemu ni sehemu ya mlima unaitwa Mlima Kitonga na kijijini hapo hapo, lakini kuna kona, lakini pia ile eneo lina shimo kubwa upande wa kushoto na kulia kuna nani, yaani tuseme kama bonde ambalo ni kubwa na ni refu sana. Kwa hiyo pale gari zilipogongana, ile lori likawa limeingia shimoni kule na baadhi ya maiti zikawa zimeingia kule shimoni. Kwa hiyo ziliokolewa na wanakijiji wa maeneo yale kwa ushirikiano wa jeshi la polisi.
Nikushukuru kamanda kutoka hapo katika mkoa wa kipolisi Rufiji kuzungumza nasi na kutujuza taarifa hizi.
Asante sana Bwana Kabaya kwa ushirikiano wako, nashukuru sana.
Shukran. Naam, ni kamanda wa polisi huyo ambaye ni mrakibu mwandamizi wa polisi Mohamed Likwata ambaye ni kaimu kamanda mkoa wa kipolisi wa Rufiji akizungumza nasi kutokana na ajali ya watu 24 kufariki dunia papo hapo na wengine 10 kujeruhiwa baada ya lori kugongana uso kwa uso na Hiace hapo jana usiku katika kijiji cha Kitonga wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Endelea kusikiliza Radio 1, endelea kusikiliza Capital Radio, lakini pia kutazama ITV kwa habari zaidi.
ITV Breaking News.